Kwa sababu watu wakisimama hivi unaona wamechachamaa. Si unajua maombi ya wapendwa yale. Eh? Usipokaa vizuri unashangaa umepokea ngumi. Kwa jina la Yesu. Yale, eh? Kiroho na mbwembwe zingine za kilokole zipo nyingi. Wako vizuri kiroho, lakini mfukoni hamna kitu. Umewahi kukutana na kanisa kama hilo? Akitokea pepo, kwa jina la Yesu, jasho linamtoka. Kati Yesu mwenyewe anatumia jasho. Yeye kwa anafika tu na pepo katoka. Sasa sisi kwa jina la Yesu unamsukuma mtu mpaka shingo inamuuma. Eh? Kiroho kanisa mtu liko vizuri, lakini mfukoni hamna kitu. Tukikutana kanisani, Bwana asifiwe. Nini nini? Pale mchungaji akiongoza ibada pale, praise ikipigwa watu wana shout, wana shandalize na nini. Lakini tunavyoagana, mbarikiwe tuonane Jumatano au Ijumaa au Jumangapi, unaanza Mungu wangu, hivi mboga nitapata wapi ya kula leo? Lakini umeokoka, uko vizuri. Imeokoka kukuta hiyo?
Yeah, ipo.
Unawaza hivi ada ya shule nitapata wapi?
Hata leo mwalimu kidogo nikwame kufika hapa.
Unaona sasa?
Kidogo nikwame.
Lakini Roho Mtakatifu naye. Lakini hata siku moja Roho Mtakatifu hajawahi kukupa hela. Alafu nasema ninaye baba asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu. Come on. Kiroho uko vizuri, hujatenda dhambi. Ni kijana lakini umesimama vizuri, imara, uko vizuri, lakini mfukoni msomoli. Lakini unasema akili kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni. Balance tuweka hivi. Na mwisho wa somo hili ndio tutataka ile balance ikae hivi. Jamani, amina. Nazungumza na mtu hapa. Nazungumza na mtu. Lakini kuna makanisa mengine, okay, hii kanisa ambayo nikasema linakuwa vizuri kiroho, alafu pesa hamna, huwa nasema mara zote huwa linakuwa linajiaibisha lenyewe, lakini pia linamwaibisha Mungu. Angalia watu wa namna hiyo au makanisa ya namna hiyo nje, watu wa nje wanasemeje? Na mara nyingi utakuta idadi yao sio kubwa. Idadi ya makanisa kama sio kubwa. Watu hawatapenda kuhamia. Ndio wale wanasema niokoke niwe kama huyu. Kwa sababu unaonekana umeokoka, lakini ukiwa unatembea viatu vimekaa hivi. Anasema niokoke niwe kama huyu. Lakini sio kama uko vibaya, uko vizuri kiroho. Na pengine hata kama mtu ana kansa unaweza ukamwombea akapona. Lakini unatembea kwa unashangaa kama mlianza 10, baada ya miaka miwili mko 12 labda. Baada ya miaka mitatu mko 9, kwa mna fluctuate, nyingine wanapungua, siku nyingine wanaongezeka. Mwisho wa siku wanasema jamani, tuendelee kumuomba Mungu. Tumemtenda Mungu dhambi. Si hamjamtenda Mungu dhambi. Tatizo liko hapa. Fikra ndio eneo nililofikiri kama mimi ningebahatika kuzungumza na maaskofu na wachungaji, ningesema kuna eneo lingine muongeze la kuangalia. Eneo la ukuaji kifikra katika kanisa. Kwa sababu kifikra likikaa vizuri, huku kwingine kutakaa vizuri. Nikaangalia makanisa mengine yako vizuri kiuchumi, lakini kiroho hamna kitu. Umekutana na makanisa kama haya? Nashangaa ukienda kanisani, yani kule ni thamani zaidi, yani ubora zaidi umezingatiwa. Sana sana makanisa mijini huko downtown. Unashangaa, au Marekani ndio makanisa yanakuwa namna hiyo. Na wanaoenda kule ni wazee, labda kidogo na watoto, vijana wanaenda kuendelea na mambo yao. Lakini baadaye unashangaa hata hao wenyewe waliopo baadaye wanageuza inakuwa casino. Unajua casino ni kama disco. Makanisani wanafanya vitu vya ajabu kwa sababu hela ipo, lakini kiroho hakuna. Kwa hamna anaye balance zile pesa. Hiyo nayo ni shida. Wanaweza wakatanuka kijiografia kule na kule kiuchumi na nini na nini. Na sehemu kama hizo watu wanaongezeka. Makanisa kama yana watu wengi sana. Watu wengi sana. Lakini kiroho hakuna. Akitokea mtu mwenye pepo unampigia simu mchungaji. Mchungaji, kuna mtu mwenye pepo huko. Mchungaji ndo anakuwa anakuja kukemea pepo, washirika wamerelax. Sasa hiyo nayo ni tatizo. Tatizo liko wapi? Bado liko kwenye fikra. Mtu anakuwa ameshindwa kuconnect kati ya fikra, yani kati ya kumfahamu Mungu pamoja na uchumi wake. Na ndio maana nikafikiri kwamba semina za Mkristo na ujasiriamali ni za muhimu sana kanisani kwa sasa hivi, kwa sababu ndizo zitakazotuweka sawa sawa.
Amina.
Nilikuwa na share na mchungaji kabla wakati kabla sijaenda kwenye chai kwamba Wakati wa nyuma na mimi nilikuwa nimeandika kwamba ukifundisha semina za ujasiriamali kanisani unaonekana kama ni mtu unafanya anasa hivi. Yaani kama umeasi. Huyu anaongea kitu gani? Yaani unataka muda wote tu uzungumze Samsoni alimuua simba. Petro alitembea juu ya maji, wewe ulitembea juu ya nini? Eh? Samsoni alimuua simba, alafu alipomuua. Kwa hiyo tufanyeje kama alimuua simba? Eh? Unazungumzia Samsoni, unazungumzia Petro, unazungumzia Daudi, akamuua Goliathi, akachukua kombeo, akampiga. Alafu alipompiga inatusaidia nini sasa maishani sisi? Naongea na mtu hapa. Haleluya. Yes, hapo ndipo kwenye utangulizi sana. Nikatamani sana tuangalie katika eneo la fikra kabla tujaenda kwingine.